Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani bana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo mwanadada Zuchu ambaye ni mrembo all the way from Wasafi. Hii ni baada ya mwanadada Anjella ambaye alikuwa msanii wa zamani wa mzee mzima Harmonize bana kupanga kutoboa siri za mzee mzima Harmonize na kufika mbali zaidi Anjella kusema ya kwamba msinitibue, muda wote na saa yote naweza nikaweka wazi yote yale ambayo alikuwa akiendelea Konde Music Already, mpaka sababu ambayo imenifanya mimi kuondoka kwenye record label ya mzee mzima Harmonize, lakini pia nina siri nyingi ambazo nazifahamu za Harmonize na nikipanga kumdhalilisha nitamdhalilisha kweli mpaka hamtaamini. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Anjella bana kwenye moja ya posti ambazo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story. Hii ni baada ya taarifa bana kuenea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba tokea Zuchu amemzawadia gari bidada Anjella, Harmonize amekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa akizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile ni swala ambalo halikumfurahisha hivi, kwa sababu tokea Zuchu amemzawadia gari bidada Anjella bana, imeonekana kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimrushia maneno mwana amini mzee mzima Harmonize, kuonekana kwamba kitendo cha Harmonize kumnyang'anya gari bidada Anjella kimekuwa ni kitendo cha udhalilishaji sana. Ukiangalia hali ambayo alikuwa nayo Anjella, kuona kwamba Anjella ni mlemavu wa mguu mmoja hivi, umekuwa ukivimba kama vile umekuwa na matende hivi. Sasa imekuwa ngumu sana yeye kutembea kwa umbali mrefu. Sasa kitendo cha Harmonize bana kumnyang'anya gari mwanadada Anjella, ukweli ni kwamba watu wengi walikuwa wakimrushia sana maneno mzee mzima Harmonize tokea mwanadada Zuchu bana ambaye anatokea Wasafi kumzawadia gari. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, Harmonize amekuwa akizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile akimpongeza Zuchu kwa kile ambacho amekifanya, lakini Harmonize alizungumza kusema kwamba msaada wowote ambao unatoka kwa mtu hauwezi kutoka bure, kuna lolote ambalo linaweza likatokea hapa soon as possible. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize ambayo huenda ndio imemkera mwanadada Anjella mpaka kufikia hatua kuanza kuzungumza kauli kama hiyo, kusema kwamba ana siri nyingi ambazo anazifahamu kutoka Konde Music World, kwa hiyo wasimtibue. Akiamua kumchafua Harmonize atamchafua mpaka watu hawataamini, kwa sababu kuna mengi ambayo anafahamu kutoka kwa bwana mkubwa Harmonize. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu ambacho tumekusogezea mpenzi mfuatiliaji wa media. Sasa mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani ameamua kuliingilia kati hili swala na kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter juu kile ambacho amekizungumza Anjella cha kutaka kumuumbua bwana mkubwa Harmonize, na kufika mbali zaidi mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba niliwaambia hakuna msaada ambao unaotolewa kwa mtu bila kulipia. Sasa hiki ambacho anataka kukifanya Anjella ni kile ambacho kimezungumzwa kipindi fulani hivi, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akitumika na Diamond ili kutengeneza mazingira ya kutaka kumuumbua bwana mkubwa Harmonize, na wamepitia Anjella kumzawadia gari kwa sababu wanaamini kwamba Anjella ana vitu vingi sana ambavyo anavifahamu kutoka Konde Music World. Kwa hiyo hiki kitendo cha Zuchu kumzawadia gari, mimi nilizungumza kuonekana kwamba kama vile hamkuniamini, lakini sasa Anjella anakwenda kutoboa siri kuhusu Harmonize ili amdhalilishe kwa mtandao wa kijamii. Kwa hiyo huu ni mpango ambao umepangwa kutoka kwa Diamond ili waweze kumdhalilisha mzee mzima Harmonize, na ndio maana Anjella ameamua kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba ana mengi ambayo anayafahamu kutoka kwa Harmonize na ana mpango wa kuanza kumuumbua yale yote ambayo amekuwa akiyafanya wakati yupo Konde Music World. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya Mange Kimambi kuzungumza kauli kama hiyo, kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana kumzawadia gari bidada Anjella imekuwa kama vile kuna kitu ambacho ametumwa mwanadada Zuchu kutoka Diamond ili aweze kumchafua bwana mkubwa Harmonize. Na ikumbuke kwamba Harmonize na Diamond hivi sasa bana kiukweli wana mabifu, ambapo Harmonize amekuwa akimdhalilisha Diamond kila siku kwa mtandao wa kijamii, kuanza kumzungumzia vibaya. Hata juzi kati hivi Harmonize alizungumza kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa hivi sasa, wala hawezi kusikiliza ushauri kutoka kwa mtu yoyote yule, na hii ni baada ya Diamond kuzungumza kusema kwamba wasanii wake ambao ametoka kwenye local label yake ya Wasafi, especially bwana mkubwa Harmonize ambaye amefungua record label yake inajulikana kwa jina la Konde Music Already, wamekuwa hawana nidhamu, kwa maana kwamba Harmonize amekuwa akijihusisha na masuala mazima ya kuvuta bangi, lakini pia amekuwa akijihusisha na masuala mazima ya mapenzi, kwa maana kwamba ile nidhamu ambayo ametoka nayo Wasafi imepotea, ndio maana amekuwa akiumba kimziki. Kwa hiyo Harmonize alimjibu Diamond kusema kwamba asimpangie kitu cha kufanya, kwa maana kwamba kwa sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa sana, kwa maana kwamba hakuna msanii yote ambaye anaweza akamsikiliza kwa ushauri wowote ambao amekuwa akiutoa. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kumchana makavu mzee mzima Diamond kwa kile ambacho amekizungumza Diamond, kuonekana kwamba Harmonize tokea ameondoka kwenye record label yake mzee mzima Diamond bana ameyumba sana katika zima la masuala ya nidhamu. Ni kitu Kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond amekuwa akimtumia mwanadada Zuchu ili waweze kumchafua bwana mkubwa Harmonize kwa kile ambacho kimeonekana kwamba Harmonize ametengeneza mazingira ya kumchafua Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi Diamond alikuwa akimtumia sana mzee mzima, hapa namzungumzia Baba Levo ambaye ni chawa wake, kumchafua bwana mkubwa Alikiba kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba hiyo media yake ambayo inajulikana kwa jina la Cloud Media sio ya kwake, na mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyazungumza mzee mzima Baba Levo, kuonekana kwamba ametumwa na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Diamond ni kawaida yake kuwatumia watu wake wa karibu ili waweze kuwachafua wale watu ambao wamekuwa wakigombana na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiko ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba tokea mwanadada Zuchu bana amemzawadia gari Anjella, Anjella amekuwa mwepesi sana kuzungumza mambo mengi kumhusu Harmonize na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba wasimtibue, atatoboa siri za Harmonize yote ambayo amekuwa Harmonize akimfanyia bidada Anjella. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi kama vile hakupendezwa hivi na kitendo cha Anjella kuanza kuzungumza kauli kama hiyo, kwa sababu Mange Kimambi bwana tunafahamu kwamba na Harmonize kama vile wanakaa ukaribu hivi tofauti na Mange Kimambi na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo Mange Kimambi amekuwa akimkingia kifua mzee mzima Harmonize kwa kumchana makavu mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba ametumwa na Diamond ili aweze kumfanya mwanadada Anjella aweze kuzungumza siri za bwana mkubwa Harmonize ili aweze kumchafua kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kuzua mjadala mingi sana kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumekusogezea? Unadhani kwamba ni kweli Harmonize hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Anjella ametumwa na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba Zuchu ametumiwa na Diamond ili aweze kumzawadia gari Anjella ili aweze kumzalisha bwana mkubwa Harmonize kwenye mitandao ya kijamii? Una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumekusogezea? I hope umeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kikali ambapo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kufuatana nasi bwana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo utafikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kale ambako kuna trend hapo Bio Media, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupata update zote za mastaa wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kusalia nasi ni kubonyeza neno andiko subscribe. Baki nasi for more information.